Kwa mujibu wa kifungu cha 44 cha sheria ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania sura 172 marejeo ya mwaka 2017 pamoja na kanuni ya 45 (3) (a) na d ya kanuni tajwa za utangazaji wa maudhui ya radio na television 2018 kama ilivyofanyiwa marekebisho na kanuni ya 6 ya marekebisho ya mwaka 2020, Kamati ya Maudhui inatoa adhabu zifuatazo kwa EFM. Ya kwanza, EFM inapewa onyo. EFM inaamuriwa kulipa faini ya pesa ya Kitanzania milioni 1 na ilipwe ndani ya siku 21 tangu tarehe ya kutolewa kwa uamuzi huu. Uamuzi huu umetolewa leo Dar es Salaam. Haki ya kukata rufaa ipo kwa EFM dhidi ya uamuzi huu kwenye Baraza la Ushindani wa Haki Kibiashara, yaani Fair Competition Tribunal, ndani ya siku 21 kuanzia siku ya kutolewa kwa uamuzi huu. Kamati ya Maudhui imeridhika pasipokuwa na shaka kuwa Dizzim Television imekiuka kanuni za utangazaji wa maudhui ya radio na television 2018 kama ilivyoainishwa katika tathmini hapo juu. Hivyo basi, kwa mujibu wa kanuni ya 45 (3) (a) (d) ya kanuni tajwa za maudhui ya utangazaji wa radio na television 2018 kama zilivyofanyiwa marekebisho na marekebisho ya kanuni za mwaka 2020, Kamati ya Maudhui inatoa adhabu zifuatazo kwa Dizzim Television. Adhabu ya kwanza, kamati imetoa onyo. Adhabu ya pili, kamati inaiamuru Dizzim Television kulipa faini ya 500,000 pesa ya Kitanzania. Pesa hizo zilipwe ndani ya siku 21 tangu siku ya kutolewa kwa uamuzi huu. Uamuzi huu umetolewa leo Dar es Salaam. Haki ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huu kwenye Baraza la Ushindani wa Haki Kibiashara, yaani Fair Competition Tribunal FCT, iko ndani ya siku 21 kuanzia siku ya